Asifiwe wapendwa wangu wote, ninawasalimu kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Leo ninakuja mbele zenu. La kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa sababu leo ni tarehe 12 mwezi wa 11. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, nimefikisha miaka 50. Na kwa wengi wanaweza wakasema, why is it a big deal? It's not a big deal. Watu wengi wana miaka 50. To me it's a really big deal. Leo nataka nitumie nafasi hii kushare ushuhuda wangu mdogo ambao utaweza kuona na kujua kwa nini kwangu mimi it was so important mwaka huu kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Kwa mwaka ulivyokuwa umeanza nikawa nawaza, kwa sababu kwanza sikujuaga nitafika huu mwaka 2023. Kwa hayo matukio ambayo nimepigwa na huyo mwenye wivu. Mwenye wivu kanipiga matukio mengi sana. Kwa hiyo nilifika mahali ambapo sikujua, na sidhani kama watu ambao wako karibu sana na mimi wengi walikuwa wasingeweza kuamini kwamba ningeweza kufika leo. Ndio maana ninakuja mbele za Bwana kwa shukrani zote. Kwa mwaka ulivyoanza nikawa nimeweka moyoni mwangu kwamba nitafanya sherehe ya kumshukuru Mungu, yani Thanksgiving service. Kwa hiyo nikawa nimeanza maandalizi ya kufanya, lakini si unajua tena mambo ya budget. Budget kila ukipiga inaenda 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 inaenda, inapanda inapanda. Kwa hiyo vitu vingi sana vilivyotokea vimekuwa yani ni kimungu, ndio maana nataka nimshukuru Mungu zaidi. Tulifika point ambayo nikawa nasema ukumbi havieleweki, nini havieleweki. Siku hiyo nimelala, nimeamka, nikapewa jina la ukumbi. Nikamtafuta mtu nikamwambia, unajua huo ukumbi, naomba namba. Mtu akanipa namba, nikapiga simu, price yake, price tag over the roof. Lakini siku nyingine tena nikapata tena maono kuambiwa kwamba I will take care of it. Nikasema Mungu, haya. Kwa mimi nikaendelea na maandalizi. Jamani, Mungu ameniinulia watu wa kila aina, wa kila, ninavyokuambia wa kila aina. Wengine sio ndugu, wengine ni rafiki wa karibu, rafiki, watu majirani, watu wa kanisani, watu wa kila mahali, watu wameinuka. Mwingine atakwambia mimi nitalipia keki, mwingine mimi nitalipia hiki, mwingine mimi nitapika hiki bure, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki, mimi nitalipia viti, mimi nitalipia hivi, mimi nitalipia hivi. Ukichanganya na zawadi nilizozipata, cash niliyopata wakati wa nani, yani ni sherehe imelipiwa na watu ambao Mungu amewaweka katika maisha yangu. Kwa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru kila mmoja aliyejitoa kwa hali na mali. Wapo waliojitoa kwa hali, waliojitoa kwa mali, waliopoteza muda wao, walio organize. A lot of things have been organized. Kwanza kiufupi mimi yani ni kama huu mwezi wote kuanzia mwezi wa 10 ni sherehe. Mwezi wa 10 mimi na rafiki zangu hapa Manchester tulitoka nje kidogo ya mji tukaenda for 2 nights away, we had fun, wakanifanya ni relax. Namshukuru Mungu. Nimerudi tena hiyo tarehe 4 mwezi wa 11 palikuwa na sherehe. Baada ya hapo kuna rafiki zangu wengine ambao wenyewe nimejuana nao kwenye kupitia neno la Mungu, tuna group yetu ya kujifunza neno la Mungu, na wenyewe wakawa watu ambao wamenishika mkono, na baada ya party tukawa na after party. Kwa hiyo mpaka leo bado namuona Mungu, napenda kumshukuru Mungu. Lakini kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe ushuhuda wangu. Mimi bwana, nilivyozaliwa hiyo tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1973, mama yangu siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 11, mama alikuwa tu ameenda kumtembelea dada yake, wala ilikuwa sio mimi nilikuwa nataka nizaliwe Januari huko. Mama alikuwa ameenda tu kumtembelea dada yake. Akiwa huko njiani, alivyofika kwa dada yake ndio uchungu ukaanza. Kabidi wachukuane. Dada yake alikuwa anaishi Kinondoni, wachukuana mpaka Ocean Road. Mama alikuwa anaenda clinic huko Ocean Road. Mama kwa sababu mama wakati alikuwa mwanafunzi wa university, chuo kikuu kule, alikuwa hajaja na kadi, yaani alikuwa hajaanza hata ule mtindo wa kuanza kubeba begi. Si unajua Tanzania watu wanabebaga begi. Alikuwa hajaanza kubeba begi, yani siku zake zilikuwa bado za kujifungua. Kwa hiyo alipofika hospitali anaulizwa, sasa wewe nani namba ya kadi clinic, kadi ya clinic, mama hana. Bahati nzuri mama akakumbuka namba.
Na mimi nasema ni kichekesho tu, nasema labda na enzi hizo namba zenyewe ni 3 digits or 4 digits, kwa sababu siku hizi namba 10 utazikumbuka vipi? Anyway, mama akakumbuka, wakaweza kumhudumia, akawekwa nani, akapelekwa leba. Kufika leba, mama kazimia. Kazimia kabisa. Wanasema mimi nikawa sasa nilikuwa nimetoka, niko katikati ya njia. Sasa kwa sababu wakati huo wanafunzi wa chuo kikuu hawakuwa wengi, kwa hiyo walikuwa wanatibiwaga first class kule. Yaani hapo ndo muujiza wa kwanza mwingine ambao mimi nimeupokea ni hapo. Je, mamangu angekuwa hastahili kwenda sehemu kama hiyo ambapo anapata one to one assistance. Kwa alikuwa na one to one assistance. Ikabidi wachukue, walikuwa wanasema sijui kwa kama kuna pump, mimi sijawahi kuziona mimi katika kujifungua kwangu sijawahi kuona, lakini wanasema ilibidi nivutwe na ile pump. Nimevutwa nikawekwa kwenye incubator nimezaliwa Jumatatu sasa asubuhi. Kwa hiyo mama amezimia Jumapili mchana. Jumatatu mimi nimewekwa kwenye incubator. Jumanne nimewekwa incubator. Hiyo jioni huko Jumanne ndo mama anaamka. Anauliza vipi? Anaambiwa hongera, umejifungua mtoto wa kike, jina lake Rebecca. Bibi zangu wamenipa jina. Kisa nilikuwa nafanana na bibi yangu mzaa mama anaitwa Rebecca. Kwa hiyo mama akawa hana la kusema, hana nini, hana hawezi kukataa tena hilo jina. Kwa hiyo kuanzia pale safari yangu imekuwa ngumu kidogo. Nikiwa na miezi 9 house girl akanidondosha. Nikavunjika mguu kwenye nani hapa panapoungia penye kiungo, yani mwisho wa mguu hapa panapounga nilivunjika. Sasa house girl akaogopa, wanasema alikuwa mdogo kama na miaka 14, akaogopa kusema. Kwa hiyo mimi wakati huo mama, kama nilivyosema, mama alikuwa chuo kikuu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa na bibi. Bibi akiniogesha nalia nalia, nikiguswa nalia, nikifanya nini nalia. Wakasema mtoto vipi? Lakini kwa sababu nilikuwa mlinzi toka mdogo, wakawa wanajua ndio zake. Siku ya tatu ndo bibi anakuja kuniogesha, anaangalia mguu umekuwa wa blue. Blue kabisa, kwa sababu nilikuwa mweupe sana. Sana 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 sana. Kwa hiyo mguu umebadilika kabisa, umekuwa wa blue. Ndio jamani, huyu mtoto atakuwa ameumia, tumpeleke hospitali. Wanafika hospitali, wanaambiwa yani huyu mtoto mngemchelewesha tu tungemwamputate, mngesema mlale mpaka kesho yake, huyu mguu ungekuwa umekatwa. Kwa hiyo angalia tena adui alitaka tena niwe kilema wa mguu. Haya, tumeenda, nimelazwa hapo hospitali. Wakati nikiwa hospitali, huduma hiyo nzuri kabisa, kumbe shangazi yangu anayefuatana na baba yangu, yani akitoka yeye baba yangu ndio alikuwa nurse in charge of the ward. Can you imagine? All these are not a coincidence. Yani ni mambo ya Mungu. Kwa hiyo akaja pale akasaidia nipate huduma nzuri, nikapata huduma nzuri. Same thing happened nikiwa na miaka 18, nikiwa form 5, nayo nikapata ajali. Tena hivyo hivyo nikavunjika pelvis. Adui huyo, sijui anafikiria miguu yangu na anajaribu kuinani miguu yangu, anafikiri anaweza kuiharibu. Kwa hiyo tena nilivyo na hiyo ajali, yani palikuwa hata na rumors, wanaojua ambao watanisikiliza walikuwepo Jangwani wanajua enzi hizo Jangwani Zanaki. Nilipata ajali tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 93. Tulikuwa tunaenda shule, gari yetu ikapinduka. Sasa nilivyopinduka mimi nikamwagwa chini barabarani Morogoro Road, pale kwenye mataa kabisa ya Jangwani, yani Jangwani pale inapoishia, inapoanza, yani ukishuka pale shule ya Jangwani hii hapa, ndio hapo nilipopata ajali. Yaani wakati nimelazwa, madaladala yanani overtake, nasikia sijui manini yana nini. Gari ni ya nyuma yetu, gari ya kazini kwa kina mama. Wakaja wakamsaidia mama, wakamwambia mama, we mama baki hapo, okota okota, maki madaftari yametupwa, kila kitu kimetupwa, okota okota vitu, acha sisi tumpeleke huyo hospitali. Kwa hiyo wakanibeba wakanipeleka hospitali. Ananipeleka hospitali, ananifikisha, unafikishwa pale nani panaitwa wapi, X-ray. Mtu ambaye alikuwepo X-ray alivyoniona anasema alisikia tu kunisaidia. Yaani ilikuwa kila mtu akiniona, nimefika wodini, nimepelekwa wodini, nakutana na watu. Mungu tena ameandaa watu. Alikuwa na bibi yetu mdogo ndio alikuwa matron, akahakikisha akawaambia watu, jaomba huyu mtoto mumwangalie asije akapata bed sore, asije akapata nini. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ananiangalia mimi kama vile mtoto wa queen, lakini mimi ni mtoto wa mfalme, mfalme Bwana Yesu. Ingawa wakati huo nilikuwa bado sijamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu, lakini that is how it was.
Kwa hiyo nikatibiwa pale, na mume wangu alikuwa katika jopo la watu ambao walikuwa wanashughulikia matibabu yangu. Daktari wa kwanza akawa amesema kwamba eti waniwekee mawe huku 10 huku 10, kwa sababu nani pelvis ilikuwa imepasuka, imekatika, kwa hiyo nitakiwa niwekewe mawe. Kama umeshawahi kuona mawe yanawekwa kama mzani, wanaitaga mzani. Mume wangu wakati hajanijua akasema huyu tumwekee 12 na 8. Hiyo ndio imeniokoa. Ningekuwa na limp mpaka leo. Angalau watu wanaonijua, ukiniangalia vizuri, huwa mguu wangu mmoja mfupi mmoja mrefu, ukiniangalia vizuri sana wakati natembea. Lakini ingekuwa worse kama mume wangu asingekuwepo hiyo siku kusaidia katika ku make decision mawe kiasi gani yawekwe kwenye mguu wangu. Nimetoka hapo, hiyo ajali hiyo Mungu akaniponya, nikawa watu wengi wakawa wamepredict vibaya, wakasema hutaweza tena kutembea, hata ukitembea utakuwa unatembea na magongo, utazaa, pelvis imeharibika. Vyote vimekuwa ni uongo wa shetani. Mungu kanisaidia, nimetembea tena. Magongo niliyatupa within wiki 3 wiki 4, nimetupa magongo, sina magongo, ninatembea mwenyewe. Nimekuja mwaka 2012, nimeumwa tena. Nilivyoumwa tena miguu tena ikawa ngwanja ngwanja. Yaani hii ndio ilinitumia kama miaka 2 na limp. Na limp kabisa, nilikuwa siwezi kupanda ngazi, siwezi kufanya nini. Hiyo nilivyoumwa sana. Kama utapenda kuangalia ushuhuda wangu huko kwenye channel yetu ya J&R utakuta nilielezea hapo. Lakini tena ikawa tena miguu. Miguu niliumwa kisukari. Kisukari kilifika 89.7. Madaktari wakaniambia hautapona kisukari. Mungu ameniponya kisukari. Haya, nilikuwa na blood pressure. Blood pressure yangu nilikuwa nakunywa dawa 4, amlodipine, sijui nini pini, nini pini, losartan, sijui kitu gani, 4 blood pressure huko over the roof. To the point madaktari wananiambia wewe ni mdogo sana, kwa hii blood pressure inavyoenda hivi, mishipa yako inazidi kuwa midogo, kwa hiyo una hatari sana ya kupata heart attack. Mungu kwa neema na rehema mwaka 2018 kaniponya. Sina blood pressure, sina nini. Juzi nilikuwa hospitali, daktari mmoja wakati nafanya dialysis, daktari mmoja kaangalia nani yangu, rekodi yangu ya blood pressure. Nilikuwa nimelala nimejifunika hivi. Akaja akasema, who is this? Wakamwambia ni Rebecca. Mimi nikajifungua. Akasema hi. Akasema, akajiintroduce, akaniambia wow, your blood pressure is perfect. Nikamwambia yes, it's perfect. Hamna wani wagonjwa ukiwa mgonjwa wa figo una blood pressure. It's a miracle. Sasa mimi ya kwangu yani ni nzuri kuliko hata kama mtu ambaye ni mzima wa umri wangu anaweza kuwa na blood pressure kubwa. Yani inapika hapo 118 chini ya 71, chini, sana sana ikipanda ya chini 80, ya juu ikipanda kidogo 120. Yani hata 130 haifiki. Mungu alivyoniponya aka perfect everything that concerns me. Tukatoka hapo 2018, 2016 tena ndio hiyo niliyopata sumu. Nimepewa ma overdose ya dawa za malaria, karibu nife. Mungu ameniponya. Watu walisema oh, ana leukemia, aggressive leukemia, atakufa, hatapona. Nimepona, niko hapa. Sasa ushuhuda wangu, juzi nimeenda hospitali kwa sababu kama mnavyoona, sijui kama unaweza ukaona, unaona huu ndio mkono naufanyia dialysis, huu mkono, haya majeraha haya mimi wala siya nayachukulia kwamba hii ndio alama yangu. Nakumbuka hata Paul alisema kwenye Biblia kwamba Bwana Mungu amenipa mwiba ili nisijivune, na mimi Mungu amenipa hii ili nisijivune, ili niendelee kumtegemea yeye. Sasa hii inasumbua, inaitwa fistula. Hapa ndipo ambapo tunachoma sindano. Kama unataka kuona jinsi inavyofanyika, kama nimeiweka huko kwenye J&R. Lakini sasa inasumbua. Kwa hiyo hospitali wanataka niende, naona makovu haya. Naenda hospitali, naenda kunani, naenda kufanyiwa tena, wanajaribu kunitoboa nipate sehemu mpya ya kufanya, kwa sababu huku kama kuna kumechoka. Kwa hiyo nikiwa hospitali pale, mnaniona jinsi nilivyo, eh? Alafu mimi Mungu amenisaidia, nitaweka hapo video yangu muone. Niko energetic always and I'm always happy. Nothing can put me down. If you see me down, sijui.
Kwa sababu hata nakumbuka nikiwaga nimelazwa naumwa, mimi ndo ambaye ndo nawaongelesha watu wanaokuja, yani nawachangamsha watu wanaokuja kuniona. Basi sasa mao wagonjwa hospitali wodini ambapo tunafanya dialysis wote juzi kwanza kuna siku nimemaliza dialysis kwa sababu tunakuja kuchukuliwa na taxi. Nimemaliza dialysis naenda kwenye taxi, ananiambia, "Have you finished your shift?" Nikamwambia, "I'm not a nurse, I'm a patient." Akasema, "Really? You don't look like one. What do you do?" Nikamwambia, "It's God." Lakini unajua watu wengi ukishaanza kumtajia it's God anabadilisha conversation, either aongei na wewe tena au vipi. Lakini nimewashangaa wagonjwa wote juzi, wote yani tulikuwa tumekaa wakati tunasubiri kuitwa, tumekaa mapokezi. Ndio kwa wananiambia, you know, ulivyokuja siku ya kwanza hatukuamini kwamba wewe unaumwa. Unafanya nini? Mbona uko tofauti na sisi? Nikaambia, to be honest, ni prayers, prayers and God. I trust God in everything. Wako mmoja akawa nani. Baadaye tena wamebadilisha maongezi, lakini mwingine akawa bado yuko interested. Akaniambia, "Tell me, I really want to know. Kwa sababu mimi nakunywa blood pressure tablets, nafanya nini?" Mimi nikamwambia mimi sinywi vidonge vyovyote. Mimi Mungu amenikomboa. Yaani kidonge na matibabu ninayofanya ni haya dialysis tu. Lakini vidonge hivi vya kunywa Mungu aliniponya. Zamani kwaga nakunywa, nilikuwa na mfuko wa dawa, yani mfuko hii, ngoja sijui nionyeshe mfuko gani hapa. Yaani mfuko ulikuwa unajaa dawa hivi. Na nikitoka chumbani asubuhi nashuka na mfuko umejaa dawa kama hivi, kwa sababu kwenda kupanda ngazi kwenda juu tena kufuata nani ni kazi. Kwa hiyo unasema nikishuka chini nimeshuka chini, nikipanda juu kama naenda kulala naenda na mfuko wangu, kwa sababu tena kuanza tena kuutafuta ni shida. Lakini Mungu amenikomboa. Akaniambia, nikamwambia, listen, I'm telling you again, it's God. It's God who healed me. I prayed and God heard my prayer. Akaniambia, ni Mchina. Akaniambia, I believe. Nikamwambia, do you believe? Akasema, I believe. Nikamwambia, yes, ni Mungu, sio nani nguvu zangu. Akasema kwa sababu wewe unaonekana una nguvu, unaonekana una furaha, unaonekana nini? Yaani mtu mpaka akuone wakati umelala pale kitandani unafanya dialysis ndio mtu anaweza akajua kwamba unafanya. Kwa hiyo jamani, hayo yote sio matendo makuu ya Mungu. Sasa basi wapendwa, mimi nataka tu ni share na wewe kawimbo kadogo ambacho kalinifurahisha, nilikapiga hiyo siku ya nani, siku ya Thanksgiving nilioingia nao. Huu wimbo kwa kweli unazungumza yale ambayo mimi nimeyaona katika maisha yangu, kwamba Mungu kweli amenifanya mimi ning'are.
Kama iko nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara. Ndani ya hiyo nuru, eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu, aliye sura yake Mungu, umeingia kwangu ninang'ara.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo mmeona wapendwa, mmeona jinsi ambavyo Mungu kweli amenifanya mimi ning'are. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, again ninamshukuru Mungu sana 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 kwa kunifikisha miaka 50. Naamini lipo kusudi kwa jinsi ambavyo nilikopita. Haiwezekani pasiwe na kusudi la Mungu. Na kwa sababu kusudi la Mungu lipo kwa ajili ya maisha yangu, kusudi la Mungu litasimama. Na mimi kama nilivyosema, nilimwahidi Mungu, na katika mwaka huu ninachopenda kumshukuru Mungu ni kupitia Zaburi ya 116. Zaburi ya 116 inasema hivi. Hii Zaburi ya 116 imenigusa sana na nimesema ndio nani yangu ya kumshukuru Mungu. Zaburi ya 116 neno la Mungu linasema hivi.
One moment. Inasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamuita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Na ni kweli shida za kuzimu zilinipata, kamba za mauti zilinizunguka. Nishawahi kutoa ushuhuda wangu huu. Kuna siku moja nililala nikaona watu wanne wamekuja kunifuata. Nikajiona kabisa nimeondoka, nimeenda juu, yani naiangalia sayari zote naziangalia kama hivi, yani viko vidogo hivi, mimi nimeenda huko juu juu sana. Baadaye najiangalia, naona malaika wamenizunguka. Nikawaambia nimekufa. Wakawa kujibu, wakawa kama wamerudi nyuma. Nikajiangalia mikononi mwangu, naona nimefungwa kamba nyekundu. Unajua kamba nyekundu zinaashiria mauti. Nikaona nimefungwa kamba shingoni nyekundu, nimefungwa kamba kwenye miguu. Nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, kamba za mauti, kamba za mauti nazikata kwa jina la Yesu. Wale malaika wakaniambia endelea kukemea mpaka zitaisha. Hiyo ilikuwa mwaka 2015. Ilikuwa 2015 wakati na hiyo nilikuwa naumwa, siwezi kunyanyuka kitandani. Hebu angalia sasa hivi. Yaani nilikuwaga siwezi kula, nikila unachoka. Kutafuna chakula nachoka. Rafiki zangu wananibembeleza, nawaambia na kutafuna tu hivi, unasikia kama nimepanda mlima. That is how bad I was. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameniponya. Inasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Okay? Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa. Yaani nilidhurika na nilidhurika, Mungu akaniokoa. Kweli Mungu ameniokoa. E nafsi yangu urudi rahani mwako, nafsi yangu urudi rahani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Kwa kweli Bwana amenitendea ukarimu, wapendwa, maana ameniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Umeona jinsi ambavyo nimekuelezea. Kweli Bwana ameniponya na mauti mara nyingi, na hizo ni zile ambazo nimeziona, bado zile ambazo ni za sirini. Macho yangu nilikuwaga nalia mpaka nalala, maumivu, mateso, lakini sasa hivi sikumbuki nini nimelia. Miguu yangu na kuanguka, miguu yangu imeanguka mara nyingi sana, lakini Bwana ameniponya nayo. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Hapa nilipo sasa hivi ninaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini kwa maana nitasema mimi naliteswa sana. Kwa kweli niliteseka sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Kwa kweli sina cha kumrudishia Mungu. Mungu, naomba upokee sifa, heshima na shukrani. Sina hata kimoja cha kukurudishia. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Hapa nilipo wapendwa, nimeshakipokea kikombe cha wokovu na niko tayari kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Mbele za watu wake wote. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wako wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, nafsi yangu, e Yerusalemu. Kwa kumalizia, wapendwa, napenda kuwashukuru sana wazazi wangu kwa kunizaa, kwa kunitunza, kwa kuniongoza, kwa kunifundisha. Mimi ninajua hata sasa hivi katika watu ambao wanaumia sana wanaponiona na hali yangu nilionayo ni wazazi wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu na Mungu amewaweka wako hai. Mungu aendelee kuwatunza. Na washukuru wadogo zangu wote, maana mimi ni mkubwa, kila mahali mimi ni mkubwa. Wadogo zangu wote nawashukuruni, Mungu awalinde, awaponye. Nawashukuru, namshukuru mume wangu, nashukuru watoto wangu, yani nashukuru rafiki zangu. Kuna rafiki ambao wamekuwa zaidi ya ndugu, wanajijua, Eli Ngowi, Joyce Malima, Nina grupu nyingi ambazo watu ni ndugu, wamekuwa ndugu, kina Pamela, Pamela Mkama, Pamela Mhondo, Ima, Doris, Victoria, Apa, Elga, Fatma, Doris, Doris number 1, Doris number 2, mnajijua, my sisters in Christ. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana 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 sana. Kama jina lako hujalisikia usisikie vibaya, ninakujali, ninakushukuru kwa kila kitu ambacho umenitendea. Mungu mwenyewe ndo atawarudishia. Huwa duniani nimeona katika hii miaka 50 bila watu safari inakuwa ngumu. Ni kwa ajili yenu safari yangu imekuwa na ahueni na comfort. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu wetu ana, katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 tunaambiwa kwamba ni Mungu ndo ambaye anatu comfort ili tuwa comfort wengine, na nyinyi wengi wenu mmekuwa comfort yangu kwa sababu mmekuwa comforted na Mungu. Kwa hiyo huyo huyo Mungu ambaye amewa comfort, naomba aendelee kuwa comfort ili mniendelee kuni comfort na kuwa comfort wengine. Maana wengine wapo walioko kwenye nafasi kama yangu lakini hawana mtu. Mungu awabariki sana, ninawapenda, ninawapenda. Mwah. Mungu awaendelee kuwaongoza na kuwasaidia. Dada Razia, ninakupenda, ninawapenda wote, dada zangu, dada Wema, dada wote wote, mnajijua, mnajijua, mko wengi, nimebarikiwa na Mungu. Bado watu wa ukoo wengi, familia, ndugu, jamaa na marafiki, mbarikiwe sana. Nawapenda wote, amen.